Hongera sana.
Tumebeba neno la uzima,
Bwana Yesu asifiwe. Tuketi.
Kuifikia kila nafsi.
Bwana asifiwe sana.
Porini twaenda, hatuna
Tumezungumza juu ya
mipaka yote.
Tumkaribie Mungu naweze kubadilisha fikra zetu kuhusu huduma, na tulikuwa tunazungumza juu ya Paulo anasema, nimekuwa hali zote kwa wote, ili kwa namna yoyote ile tuweze kuifikisha Injili. Hivyo tunahitaji kuwakaribia watu sana, tujue moyo wao, tujue wanavyomfahamu Kristo, muonekano wetu na maneno yetu kwa hawa watu tuweze kuwasaidia. Tukiwakaribia sana, tuwakaribie sana, ili tumruhusu Mungu abadilishe fikra zetu, ili tumruhusu Mungu awalete wao mbele zetu, ili tumruhusu Mungu afanye kile anakusudia katikati yao. Watu hawa tuwakaribie, tuwe kama wao. Tumekuwa kama wao ili tuwalete wao. Tuwakaribie watu hawa, tuwe kama wao, ili wamuone Kristo katikati yao. Watu hawa tuwakaribie ili tuwe kama wao, ili wamuone Kristo. Hatuwezi kwenda tu kwa haraka kama hatuwezi kukaa katikati yao, tukawa kama wao, tukala kama wao, tukavaa kama wao, tukaishi kama wao, wakaona huyu ni rafiki yetu. Ndicho Paulo anachokizungumza katika Wakorintho. Tuwakaribie watu, tuwe kama wao, tukae kwao ili wamuone Kristo ndani yetu. Wakimuona watamtamani, wakimtamani tayari utawaambia na watamjua. Sio kuwapenda tu kwa mbali, hit and run, nimeenda mara moja nimerudi. No, uishi kwenye nyumba zao hawa watu, ule nao, wakae kwako. Injili nimekwambia sio ngumu, ni rahisi, na injili haibadiliki. Mazingira tunayohubiria ndiyo yanayobadilika. Sasa kama ni hivyo, tunabadilika nayo ili tu injili iweze kufika. Paulo anasema nimekuwa vyote katika vyote, ili katika hali zote niwalete watu kwa Kristo. Amekuwa yote katika yote, ili kwa hali zote watu wamjue Mungu. Kwenda tu mara moja na huyu ndugu hapa, nimekwambia nakupenda, haitaleta sura. Tunahitaji tuwakaribie watu kiasi cha kuelewa mioyo yao. Uelewa unaathiriwa na mambo mengi sana: umri wao, kiwango chao cha elimu, muonekano wao, saikolojia yao ya nyuma, uzoefu wa maisha waliyoyapitia, utamaduni na mila zao. Hasa kama sijui, ninaenda tu kusema kwao, usifikiri watakubali. No, lazima nikae nao nijue wanawazaje. Tunahitaji tujue mioyo yao. Kadiri tunavyowaona, hatuwezi kuwaona kwa sura ya pili, tunawaona ni wagumu, ni wao, hatuwezi kuona urahisi katikati yao. Tukiwatazama watu kwa mlengo mmoja, hatuwezi kuwaona kwa upande wa pili, na hatuwaoni kama watu, tunaona kama wanyama. Bishop ametoka kuzungumza hapa, kuna wadada poa wako hapa, na mara nyingi tunaita ni malaya, na hatuwaoni kama wanaweza kuwa watumishi, hatuwaoni katika sura ya kanisa na tunawaita malaya. Nataka nikwambie kitu hiki, usimuite malaya. Ona kwanza ni mtu, halafu ana tabia ya umalaya. Ukiona hivyo, ile tabia inaweza ikaondoka.
Lakini ukimuita ni malaya, huoni mtu. Unaona kahaba, huoni mtu. Ona kwanza mtu mwenye sura ya Mungu, mtu mwenye sura ya Mungu aliyebeba tu tabia ya ukahaba, aliyebeba tabia ya ulevi, aliyebeba tabia ya utabangi, aliyebeba tabia ya uabudu miungu, lakini ni mtu mwenye sura ya Mungu. Anzia hapo, utaenda kwake na atamwamini Mungu. Shida tunayo, tunawaona ni walevi, hatumuoni mtu, tunaona mlevi. Sio rahisi kumwendea, sio rahisi kumkaribia, na kwa sababu yake tunaona tu, tuone Mungu kiasi cha tufahamu, okay, sana kiasi kwamba aone moyo wa Mungu ndani yangu, amuone Mungu ndani yangu, auone ule moyo wa Mungu ndani yangu ukifanya kazi. Ninakuwa naye kila siku, anatembea, mwisho anasema lakini huyu ni mtu wa Mungu, amemuona yule Mungu ndani. Sio kwenda siku moja, okoka, nimekuja kukuletea Injili, hodi karibu, nimeleta Injili, mwamini Yesu, Yesu ni Bwana leo, ninaondoka, sitarudi tena. Hawezi kuokoka, hajaona ule upendo wa Mungu na ule moyo wa Mungu ndani yangu. Inabidi niwe naye karibu, nijenge naye urafiki kwa muda mrefu, na nisiwe na sababu namnunulia soda leo ili aokoke. Huko ni kumuonga. Bila sababu yeyote, awe rafiki yangu katika ulevi wake mpaka siku amuone Mungu ndani yangu. Nasema, lakini wewe mwenzangu, umewezaje maisha haya? Umekuwa wote kwa wote, ili kwa namna yoyote niwalete wote kwa Kristo. Na Mungu anahitaji hiyo. Hatuwezi kuipenda huduma kutoka mbali bila kuwapenda tunaowahudumia. Tunahitaji kuona tunachokifundisha tunakiishi na wao wanakiona na tunatembea nacho. Neno alifanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wa Mungu kama wa mwana pekee, ndio maana tulimwamini. Akasulubiwa, akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita, tumwamini Mungu kwa matokeo. Tunahitaji kumwamini Mungu kwa matokeo. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayeweza kuongea na moyo wa mtu, sio wewe. Roho Mtakatifu peke yake anaweza kuongea na moyo wa mtu. Yeye ni mwaminifu, yeye anawapenda hao watu kuliko wewe, maana Mungu aliwapenda tangu mwanzo. Mungu hakuupenda ulimwengu wakati ulimwengu umeshakuwa safi. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda, alinipenda mimi Kengera nikiwa mwenye dhambi kama kawaida, nikiwa Msukuma mchunga ng'ombe porini, sijui, akaja kuniokoa. Sio kwamba nilikuwa msafi kwanza ndo akanipenda. Alinipenda nikiwa mchafu. Hivyo anawapenda hao, anawapenda hao wadudu, anawapenda hao Wadatoga, anawapenda hao Wahadzabe, anawapenda walivyo huko huko. Sisi tunataka waje hapa, tuwe nao hapa ili wawe sisi. Twende kwao kama Yesu alivyokuja. Na Mungu anaweza afanye yeye hahitaji, ila ametupenda mno, anatukaribisha tufanye naye huduma sawasawa na baba ana mtoto wake mwenye miaka 4, anabadilisha oili kwenye gari yake, amenunua lita 5, ana mtoto wake yuko anampenda, na huyu mtoto anapenda kumsaidia baba yake. Wakati baba amechukua lita 1 2 za oili ameweka kwenye gari, ile dumu la lita 5 lilibaki na oili lita 3. Yule mtoto kaja, baba anaweka oili kwenye gari na hii imepungua. Akachukua lile dumu akaenda akaweka kwenye bomba la maji likajaa. Akaja kumwambia baba, oili yangu bado imejaa.
Amemsaidia au ameharibu? Lakini yeye ana raha zote, nimemsaidia baba kwa sababu ilikuwa imepungua na nimejaza. Na ndivyo tulivyo. Wakati mwingine tunataka tumsaidie Mungu kufanya kile ambacho angeweza kufanya, tunaharibu. Na Mungu anasema nakupenda mwanangu, jirekebishe, pita njia hii, songa. Yule baba hawezi kumuua yule mtoto kwa sababu ameweka lita 2 za maji kwenye oil. Atamuelekeza tu, siku nyingine huwa tunaenda hivi, hatufanyi hivi. Hivyo ndivyo Mungu alivyotupenda, ametukaribisha katika huduma ili tufanye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele. Tunasema hivi, watu hawa tunawaona Luka 10:14 wamealikwa kwenye sherehe lakini hawapo. Nilimalizia na kusema la sita lilikuwa tumwamini Mungu kwa matokeo. Hawa ni vipofu, ni vilema, ni viwete, wako njiani, wamefichwa, hawako kanisani. Wavunaji ni wachache, nimezungumza sana, lakini wako watu kama hawa wanakuambia aidha uamini hiki au kichwa ni mali yetu. Sasa nimekupea taarifa, ndio ile imemcompel iliyomuuliza swali la mwisho, nifanye nini? Unapopata taarifa unafanya nini? Rejea kwa mtu mmoja anaitwa Nehemia katika kitabu cha Nehemia. Nehemia mwana wa Hakalia alipopata habari alifanya nini wakati ule? Unapata habari kwamba theluthi moja ya dunia hawajafikiwa na Injili, watu zaidi ya 66,000. Unapata habari kwamba Tanzania ina makabila 23 ambayo hayamjui Kristo. Unafanya nini? Nehemia alikuwa mtu mdogo sana, hakuwa askofu. Sifa ya Nehemia ilikuwa ni kuvuta pumzi tu na uaminifu. Theolojia wanasema alikuwa ni msomi wa administration, alikuwa mtu wa admin, lakini kilichompeleka ikulu si elimu yake ya utawala, ni uaminifu wake na kuvuta pumzi. Alikuwa mnyweshaji wa mfalme, maana yake alikuwa ni thermometer, kipimo cha sumu ndani ya juisi atakayokuwa mnywa mfalme. Kama ina sumu anakunywa, anakufa. Tunaleta Myahudi mwingine asiye na faida aje. Hatuwezi kusomesha injinia, mhandisi, daktari tumpe sumu afe kwa gharama zote tulizosomesha, haiwezekani. Nehemia alikuwa mtu mdogo sana, hakuwa na mshahara. Kumbuka alikuwa ni Myahudi mateka. Ungesikia wewe kwamba ni mnyweshaji, ungefikiri kwamba ana mshahara mkubwa. Hapana, lakini alikuwa ni mwaminifu. Alipopata habari, ukisoma Nehemia amefanyaje? Aliketi akalia. Tena anasema nikauliza habari za ndugu zangu waliobaki kule Shushani ngomeni, wa hali gani? Nikaambiwa wa hali mbaya, na mji umebomolewa na malango yake yameng'olewa. Asema nikalia. Ilikuwa ni mwezi wa Kisleu mpaka mwezi wa Nisani, nikalia nikaomboleza. Alikaa miezi 6 akaomba Mungu, kisha akaenda kwa mfalme. Biblia inatuambia Nehemia hakwenda kwa mfalme analia, mfalme naomba, no. Alimlilia Mungu sirini, akaenda kwa mfalme kumpa juisi kila siku kwa muda wa miezi 6 na bila tashwishi. Unajua kama unamnywesha mfalme, rais unampelekea chupa ya maji, haya maji yako salama, anayeyaleta analia, hebu toeni huyu mtu hapa. Kumbe Nehemia alikuwa akienda kila siku na maji, mfalme, nimeleta juisi, haleluya, anakunywa miezi 6. Siku moja Mungu aliyekuwa anamuomba Nehemia akamwambia mfalme, anayekunywesha juice analia, moyo wake una huzuni. Mfalme Nehemia ameenda akamwambia, Nehemia una nini? Anasema sina kitu mfalme, mimi nina amani. Nehemia unalia? Silii mfalme, mimi niko safi kabisa. Mungu akamwambia, mwambie Nehemia, ikiwa ndugu zangu wako katika taabu na mimi niko hapa, nifanyeje? Akamuuliza Nehemia, tufanye nini sasa? Naomba nipewe muda niende nikawaone, kwa sababu Mungu ameshazungumza naye. Alipewa magari, vifaa na kwenda kujenga.
Hakuna jeshi la kipumbavu kama hilo limeteka mateka alafu linakuja kumpa na vifaru na bunduki na risasi arudi kwao, ila ni Mungu tu anaweza kusimama, na ndicho alichosimama kwa Nehemia aliyelia miezi 6 akimwambia Mungu, na akapata njia, akaenda akaujenga tena Yerusalemu kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima sasa tutambue huduma zetu ndani ya kanisa. Lazima tuwe na watu waonaji kama wana wa Isakari. Biblia inatuambia katika Mambo ya Nyakati kwamba 12:32 wana wa Isakari, watu wenye kutambua majira na nyakati, kanisa linapaswa lifanye. Naomba unisomee pale uliyefika Nyakati ya Kwanza 12:32. Soma. Ehe.
Za kujua nyakati,
Wenye akili za kujua nyakati,
kuyajua yaliyo yapasayo Israeli.
kuna jua ya wapasayo Israeli,
Vichwa vyao walikuwa watu 200
vichwa vyao.
Walikuwa chini ya amri yao.
Basi hawa watu walikuwa na uwezo wa kupambana na Israeli yote, walikuwa wanatii kile wana wa Isakari wanachosema. Nini maana yake? Unaposikia kuna watu hawajafikiwa, wako mahala fulani, wamekuletea TMN kwamba kuna watu tunasikia, utambue, uwajibike kwamba naenda, asante sana, uwajibike kwamba wanaenda kufanya kitu gani. Tunapoweza kuunganisha tafiti na maombi kama wale waliotutangulia, tunaweza kujiandaa vyema kukitumikia kizazi chetu. Unakaa chini unamwambia Mungu, ninafanya nini mimi? Nina wajibu gani katika kizazi hiki? Na Mungu atakwambia cha kufanya. Tukifika hapa sasa, tunaulizana nani ameitwa, nani anaitwa. Tunapofika hapa katika utume, tunakubaliana wote ni wanafunzi wa Yesu, tumeitwa. Wote ni watoto wake, tumeitwa. Wote tuliojazwa Roho Mtakatifu tumeitwa, na wote ni wafuasi wake. Hatuwezi kukaa mahala tunasubiri mtu fulani aliyeitwa. Wewe kama ni mwanafunzi wa Yesu, ujue umeitwa. Wewe kama ni mwana, kama Yohana 20:21 anasema, ujue umeitwa. Wewe kama umejazwa Roho Mtakatifu, Matendo 1:8, ujue umeitwa. Na mtu mmoja anasema usipokubali kuwa Matendo 1:8 utakuwa Matendo 8:1. Maana yake kule kwenye 8:1 ukisoma utaelewa kinachotokea, kwa sababu umekataa 1:8. Wafuasi wake wote wameitwa. Hapa hatuwezi kusubiri nani ameitwa ili aende. Tumeitwa kufanya nini? Kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake. Wote tumeitwa kuomba, hilo hatuwezi kulikwepa. Wote tumeitwa kushuhudia, hilo hatuwezi kulikwepa. Baadhi yetu sasa wameitwa kwenda kutoka pale walipo waende, na wasioitwa kwenda wameitwa kuwapeleka wanaoenda. Watakuwa wanafanya kazi wote ya umisheni wakifanya. Hakuna mmoja ndani ya kanisa hajawahi kuitwa. Tumikia kizazi chako wakati wako. Tumikia kizazi chako wakati wako. Daudi, Biblia inasema katika Matendo, Daudi akishalitumikia kusudi la Mungu kwa kizazi chake, akalala kwa amani, akafa. Kusudi la Mungu kwako wewe kwa kizazi hiki ni nini? Kusudi la Mungu kwako Arusha ni nini wakati huu uliopo? Tumikia kusudi hilo wakati huu. Shauri la wito wako ni lipi ulipo? Wasiofikiwa ni akina nani? Na mimi nipo. Ni kwa nini? Lazima niwafahamu. Sio kazi ya Mungu kukufahamisha, ni kazi yako kufanya research na kuwafikia. Na wamishonari wako wapi? Nikawatembelee. Wamishonari wako wapi? Niwatumie pesa. Wamishonari wako wapi? Nani anataka kwenda tumpeleke? Tumikia kizazi chako kwa wakati wako. Umeitwa kwa wakati huu, sio wakati mwingine wowote. Weka mkakati wa kibiblia, inakubalika kabisa.
Uzoefu wa imani yako na maisha yako. Paulo alianzisha makanisa yaliyodumu, aliisha akayaacha kule Rumi. Weka utaratibu wa kanisa lako, weka namna. Ukisoma Mathayo 20:1 mpaka 16, Afrika tumeitwa saa ngapi? Afrika tumeitwa saa ngapi? Mwenye shamba lake aliondoka mapema akaenda akakuta watu akawakusanya wote. Baadaye saa 3 akaenda akakusanya wote. Baadaye saa 6 akaenda akakusanya wote. Baadaye saa 9 alienda akakusanya wote. Afrika hawajawahi kuwepo. Ameenda saa 11 akakuta Waafrika wako sokoni, Watanzania hao wako sokoni, hawajawahi kupeleka mitume, hawajawahi kutuma. Anauliza, nyinyi mbona mmekaa hapa muda wote? Anasema hakuna mtu aliyetuajiri tangu asubuhi, sisi tunapokea tu, huwa wanakuja. Tulikuwepo. Ni kweli walikuwepo. Alfajiri aliajiri wote. Mungu alitenda kazi. Alfajiri alikuwa ni Mungu mwenyewe. Nilikwambia Mungu mtume alienda kumtafuta Adamu. Baadaye saa 3 anaenda Nuhu na Abraham. Baadaye anapeleka kina Yona. Baadaye anapeleka taifa la Israeli saa 9. Baadaye na manabii. Baadaye saa 11. Ndio maana unasikia habari hizi leo kabla ya wakati mwingine wowote. Afrika umeitwa sahihi kufanya kile, na sio kusema wale walioko kule walifanya. Saa ile waliajiriwa wao, na wote tutapata ujira sawasawa wakati ule. Kumbuka mwenye shamba alipowaita saa ile awalipe, kuna watu walilalamika wakasema, mbona umewalipa sawa? Sasa je, si haki yangu kumlipa kila mmoja kama ninavyopenda? Nimefanya uovu, mali yangu kuitumia kama tulivyopatana, nimekudhulumu. Marekani na mwingine yoyote hata dai kwamba nilionewa katika kulipwa, hapana. Lakini alilipwa sawasawa na kile ambacho Mungu alikukusudia aweze. Afrika saa 11 tumeitwa, imebaki saa moja tu ili tuweze kufika mwisho. Tunafanya nini kama Afrika? Tunahitaji kugundua nafasi zetu katika kanisa, nafasi ya huduma ya kila mmoja mmoja kwenye kanisa la mahali local church. Saa 11 ni jioni. Huduma ya umisheni pamoja na kanisa ni ndege yenye mabawa mawili ambayo yanaruka pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege hii inaweza kupaa na tunaona ni ndege sahihi kwa sababu bawa moja ni kanisa na bawa la pili ni huduma ya utume au ya umisheni. Inaweza kanisa la namna hii linaweza kwenda. Sasa unaenda airport, umekata tiketi yako, unakuta ndege ya namna hii, utapanda? Una akili timamu na tiketi na hela umelipa, unapanda hiyo ndege? Kwa nini? Ina bawa moja. Wamishonari bila kanisa nyuma yao hawawezi kwenda, haiwezekani. Ni huduma zinazotegemeana. Unaenda airport unakuta ndege ina bawa la kushoto tu, utapanda hiyo ndege? Maana yake kanisa bila utume haliwezi kwenda. Tutapiga mark time tulipo, tutalaumiana. Maaskofu atatoka na mlaumu askofu ameiba washirika wangu, huyu mwingine ameiba wa huyu. Ulitengeneza watu wewe wakaibiwa? Uliwahi kuumba unywele mmoja? Kumbe haujaenda kuwatafuta waliopotea, ndio maana hata wao waliomo nao wanapotea, alafu unasema wameibiwa. Kwa sababu tumeweka bawa moja tu, upande wa pili hatuwezi kuruka, tutapiga tu mchana jeshi he, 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 he. Unaweza ukapiga makte masaa 6 ungefika Arusha mjini au Moshi, kumbe uko hapa hapa. Ndicho ambacho kanisa linaweza kufanya. Bawa moja bila bawa la pili, kanisa haliwezi kwenda.
Kanisa lazima lifanye huduma ya umisheni na huduma ya kanisa siku zote. Biblia inasema walikuwa ndani ya hekalu kwa moyo mmoja, walidumu wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Walikuwa ndani ya hekalu na walienda nyumba kwa nyumba, na walikula chakula chao kwa furaha kwa pamoja. Hawakusema tumo tu ndani ya hekalu, baadaye walitoka wakaenda wakimega nyumba kwa nyumba. Biblia inatuambia kama lilivyo fungu lake ashukaye vitani, Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 24. Kama ilivyo fungu lake ashukaye vitani, ndivyo litakalo kuwa fungu lake huyo akaye karibu na vyombo vya fedha. Mfalme Daudi aliyajua haya wakati jeshi wamepigana wakateka nyara, wakawa wanalaumiana, nani aende, nani hatuwezi kuwagawia. Wengine wanasema a, lazima tujue kuna wale wanaopigana vita na wale wanaotunza vyombo wako nyumbani. Hivyo akaamuru mgao sawa kwa wote, askari walioko vitani na hawa walioko nyumbani watapata sawa sawa sawa, hakuna mmoja atakayedhulumiwa, kila kitu litamimina. Sasa ukikaa pale ukatoa, tukitoa kwenda kwa misheni kule tutafilisika, zitaisha. Zinaisha za kwako, za Mungu haziishi. Mungu analo tenki halijawahi kukaukiwa. Shida ni fikra zetu kwamba jamani, watumieni wa misheni. Ah, sasa wametoa shilingi ngapi leo? Shilingi kadhaa. Ah, habari ya misheni hii bwana, hebu tuangalie kwanza gari ya askofu ina matatizo gani? Misheni mmoja anahitaji tu 50,000 tu, 50 tu kwa mwezi mmoja. Tunakula shilingi ngapi ndani ya hekalu? Na moyo wa Mungu unaangalia wale wanaofikiwa kule nje. Daudi akasema kama lilivyo fungu lake aliyeko kule ndivyo litakao kuwa fungu lake anayekaa hapa kwenye vyombo vya fedha. Ulinganifu wa huduma ni kitu cha msingi sana. Musa anawaambia wagawanye nyara sawasawa, waliobaki nyumbani na walioenda vitani. Hebu tusomee hiyo Hesabu 31. Hiyo nataka tuisome. Hesabu 31:27. Vile Musa anavyowaambia watu hawa.
Hesabu 31 mstari wa 27. Ukawagawanye nyara mafungu mawili kati ya watu waliozoea vita, waliotoka nje waende vitani na huo mkutano wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukagawanye nyara sawasawa. Kuna watu wamezoea vita, kuna kina kengera waliozoea kuishi msituni na kula nguruwe na nyani na kila kitu. Kuna wengine ukimwambia mzee kwenda, ngoja rafiki yangu Muna pale, ukimwambia Muna nenda kale nyani, sasa Kengera hii sasa tunataka kuoneana. Mimi sasa katika uzee huu kweli hivi mimi kweli naweza kupanda ile milima kweli? Si nihurumie tu. Sasa kuna watu hawa waliokaa nyumbani watagawanywa nyara sawa sawa. Sasa hawa waliokaa wanawaangalia wale waliozoea vita. Ukimwambia tunaenda vitani, vita inapiganwa mahala fulani, tunaenda kwa Wanguu, tunaenda kwa Wandonde, tunaenda kwa Wanyagatwa, anasema niko tayari. Kuna mwingine mimi siendi huko. Sawa, tutagawana nyara sawa sawa, walioko kule na walioko nyumbani. Ni wajibu wa kanisa kuwa na mabawa mawili. Musa anawaambia hakuna mtu atakayewakubalia katika swala hili. Ni muhimu kuwa na watu nyuma wanaotambua wajibu wa walioko vitani, na hivyo hivyo kanisa lina wajibu wa kupigana kuwafikia wasiofikiwa sawasawa na walioko nyumbani. Tuna madaktari, tuna mainjinia, tuna wafanyakazi, hawawezi kwenda. Wakitoka kwenye hizo shule zote, watoto watafundishwa na nani? Lakini wanao wajibu wa kuchangia huduma ya umisheni na kuhakikisha misheni inaenda, na wao ni sehemu ya umisheni. Ulinganifu wa huduma ni kitu cha msingi sana. Jua nafasi yako.
Kila mshirika na kila mwamini anapaswa kujua kile Mungu alichomwitia katika kanisa na kutumikia karama yake kwa uaminifu. Sote ni watumishi katika shamba la Mungu, hakuna mmoja aliyezidi mwingine. Mtume Paulo anaeleza habari ya huduma na karama katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12, anapoeleza tu wajumbe, tuna huduma, tuna karama, kila mmoja tofauti, lakini sisi sote ni viungo vya mwili wa Kristo. Kila mwamini ana nafasi yake katika huduma. Misheni kazini, hakuna jambo linalomtia moyo misheni aliyeko kazini kama kujua kwamba nyuma yake kuna watu wanamwombea, nyuma yake kuna watu wana michango, nyuma yake kuna watu wanamthamini. Na anaporudi nyumbani anakaribishwa, njoo, hebu tuambie huko field kuna nini, na watu wanalia naye na watu wanamshika mkono. Hakuna jambo zuri kama hilo, na kanisa halitapungukiwa chochote. Na watu ukiwaambia shida ni hii tunayo, shida tunayo ni sisi wachungaji na watumishi na maaskofu, tukitoa kwa misheni zitaisha. Kuna kutoa kwa misheni, hebu tunatoa kwa misheni, zinatolewa hela za misheni zinapelekwa kununua bati, inatolewa 600,000. Huyo kijana apewe 600,000? Hapana, hebu mpelekeni 100,000, hii nyingine tutafanya maendeleo ya kanisa. Mungu sio kipofu. Zilitolewa kwa ajili ya misheni, ziende kwa misheni. Mkizira mnalaana na hamutaona maendeleo. Sana sana mtaona watu wanahama kanisani, mbona wameondoka? Mungu amewaambia hapa sio mahali sahihi, nendeni ninakotaka. Tunahitaji kujua wajibu wa kanisa na huduma. Watumaji ni watu wa muhimu sana kupeleka msaada kwa mishonari, na mishonari ana wajibu wa kuleta mrejesho. Mtume Paulo anatoa salamu kwa Wafilipi, anawakumbusha jinsi walivyomtia moyo. Kumbuka hivi, Wafilipi sio waliomtuma, ni kanisa la Makedonia ndio lilimtuma. Wameenda, lakini wanaompelekea msaada ni Wafilipi. Sisi, kwani hiyo mishonari ametoka dhehebu gani? Kwani hiyo ni wa dhehebu letu? Sio wa kwetu. Tutahudumiaje makanisa ya wengine? Anafanya watu wa Mungu au anafanya watu wa mwingine? Tunataka wetu sisi, yuko na wenu nyinyi, hata mpeleki hata mmoja hamna. Na aliyepelekwa kule porini wala unajua, lakini wala hamtaki kumfanyia. Paulo anazungumza, wamempeleka Wafilipi, sio waliomtuma, ndio wanaomsapoti kwenye ile huduma. Usisubiri uliyempeleka wewe, angalia mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa usahihi mahali sahihi, na Mungu anakubariki. Na wewe mishonari uliyeko porini, utoe mrejesho na kuambia jamani, nilipata shida. Nyingine, wamishonari ni wajinga sana, hawasemi hata kama nimepata. Anakuwa jamani, mahela nitumie hapo ka 1,000 baba, nimekwama hapo. Kanatumwa kale ka 1,000, kakifika kwenye simu ananyamaza, anakatoa anatumia. Siku nyingine akiwa na shida, baba mchungaji, nimepata shida, unaweza anakumbuka nilitumiwa kwa fulani ile baba nilipata. Hakutoa mrejesho kwenye 1,000. Shurudishe shukurani, uambie asante, nilipata, hata kama ni 500, 1,000 ulikuwa nayo, sio hakuwa nayo, aliyeitoa ametoa hela. Utoe mrejesho. Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi na kuwapa mrejesho wa taarifa ya kazi inayoenda na huduma yao kwake ilivyokuwa. Hii ni feedback. Wawe ni makanisa au awe ni mwamini mmoja mmoja, wote ni timu ya utume, wanasupport. Na yeye anawaambia nilishukuru mno, nilitiwa moyo nilipopata kile kiwango mlichonipelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila waliojitolewa nafsi zao hata kufa, hakuna mishonari mmoja atakayefaulu kukaa shambani.
Kwa kabila lile aliloliendea, nyuma yake lazima kuna watu wamejitoa nafsi zao hata kufa ili waweze kufaulu kwa muda sahihi. Ninakwambia hivi kwa sababu ninajua, mimi nimeishi kwenye mission field, huu ni mwaka wa 33, ninajua nimemfanyia kazi Mungu. Nimeenda mahala nilitelekezwa na kanisa, alafu anaandika barua polini, hakuna address, hakuna simu kipindi hicho, barua utaipata posta. Kutoka nilipokuwa kwenda posta ni siku 2. Unatembea, unaenda unakuta mahala kuna baskeli, unapelekwa, unaenda unakuta mahala kuna gari, unapanda, tunafika posta. Nimefika posta siku moja, nafungua box, naangalia barua, nakuja kusoma barua moja, Kengera upo au umekufa? Kama umekufa si utuambie. Sasa wewe maiti, yaani hata akili hamna. Sasa kwa sababu sijapeleka barua, sijaposti miaka na siwezi kufika posta, shilingi 100 kuiweka mfukoni kwangu ni tatizo, na kanisa walionipeleka wameshanitelekeza. Unalia mpaka unamalizika, unapitia wakati mgumu kuliko uliwahi kuona. Nimewahi kukaa mahala miezi 6 ninakula mihogo mibichi, na mihogo yenyewe sio yangu ya kuomba. Unakuta unaomba kamuhogo unatafuna, kengine unaweka mfukoni. Nilikuwa na begi zamani, kulikuwa mabishop watajua, kulikuwa na zile begi fulani zitengeneza imeandikwa Montana, tu begi tuna kangozi fulani, nilikuwa nako na trakti yangu na Biblia yangu, ninatembea nikiomba muhogo akinipa natia kule ndani. Nikifika nyumbani nitatafuna huo jioni, mwingine nitafuna nje. Solid 6 months. Na sikuwahi kuumwa homa wala chochote. Hapo ndo Mungu wa ajabu sana. Hakuna malaria wala kichwa wala mguu, lakini cha moto unakiona. Lakini muda wote ule ni Mungu anakuchonga akuweke kwenye ile stage anayotaka uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama watumaji. Mara nyingi watumaji hamuelewi umuhimu wa kazi mnayoifanya pasipo kuonekana, kwa sababu hamuwaoni wale wa misheni, na mara chache sana mnapokea shukrani za wamisheni, asanteni, asanteni, ni mara chache. Lakini wakati mwingine ni vile hamualiki kuja kusema na nyinyi, wanategemea nyinyi ili wawe kazini, na mnategemea wao ili Mungu afungue milango zaidi. Niwaambie hivi, utume ni moyo wa Mungu, na ndipo Mungu anapotaka. Jaribuni muone mtakavyobarikiwa ndani ya kanisa lako. Ukipeleka wamishonari, ukisaidia wamishonari, utaona milango ya baraka inatoka kusikojulikana. Mungu anakutendea vitu vya ajabu hujapata sikia. Watumaji, kuna mambo mawili makubwa yaliyoko katika huduma ya utumaji: ukarimu na maombezi. Lazima viwe kwenye moyo wa kanisa linalotuma. Watumaji wengi wanaamua kuishi hali inayofanana na mishonari kule. Nitakula tano, nitaweka tano, lakini mishonari yule aendelee. Mapato yao wanayotoa kwenda, wanaomba kutokana na utoaji, Mungu anawabariki. Mambo ambayo watumaji wanaweza kufanya mkiwa nyumbani, mna wataalamu, mainjinia, wasomi, mnaweza kufanya research kwa sababu kompyuta mnazo. Porini hakuna kompyuta kule. Mnakusanya vifaa, vitendea kazi kwa ajili ya wale huku nyumbani. Huduma moja inaweza kufanya kazi moja ya kukusanya vifaa, huduma nyingine inaweza kufanya kazi moja ya kufanya utafiti na kutuma taarifa kwa barua pepe, kusambaza na kuwafundisha wamishonari. Huduma nyingine inasema tunatoa mtu tukamsomeshe misheni aje arudi, inafanya. Hawa ni watumaji na wote ni viungo vya mwili wa Kristo. Wataalamu wa ujasiriamali na uhasibu tunao makanisani, madaktari wa kawaida, wa meno, wa macho, wa benki, washauri, walimu, tengeza, tunao watu hawa kanisani, na hawa wote ni wamisheni. Kama tutawapeleka kwenye mlengo wa umisheni, umaarufu wao unaweza kufanya kazi kubwa mno. Tuna madaktari wanne ndani ya kanisa, tuna missionary mmoja porini, tukaamua twende kwa lile kabila na hawa madaktari tunaomba vibali serikalini, Tunakwenda, tulienda na timu ya madaktari kutoka Marekani kwenye kijiji kimoja kule Ngerengere panaitwa Dutumi, ndani kabisa. Unajua kile kijiji walifurahi, na yule missionary alikuwepo mpaka kesho wanamheshimu, wanasema msituondolee huyu mtu. Walikuja na miwani na dawa, wanawapima wazee ambao waone, wanapewa. Walitoka wanaona, hawajawahi kusahau. Wote ni wenye ugali kichwani, lakini leo wanaingia kanisani. Na hivi vitu tunao, madaktari tunao, tuna mambo mengi sana makanisa yetu ya mjini, lakini je, tunaona kama Mungu anavyoona? Na je, tunatumikia kusudi la Mungu pale tulipowekwa kwa kizazi chetu? Hilo ndio swala tunapaswa kulijua. Umaarufu wao unaweza kufanya kitu kikubwa sana kwa watumaji, lakini tuna watu wahamasishaji. Nyuma ya wamishonari lazima wawepo watu wanaohamasisha. Kutuma sio njia pekee, lakini kuna huduma ya kufanya kazi ya kuhamasisha. Kuna watu ambao akisimama hapa akinena juu ya umisheni utakaa chini. Kuna mtu ukimsimamisha hapa watu watoe mchango kwa ajili ya kitu fulani, watatoa hata zilizoko benki. Ukimwambia Kengera achangishe, utalia machozi, hata shilingi haitatoka. Sasa kuna mtu nilikaa mahala akatolewa bata sadaka, akapigwa mnada bata 800,000 kwenye macho yangu. Yule anayezungumza bata ni kama au watu wanacheka huku wanatoa, yaani si anazungumza maneno gani? Nilishindwa kuelewa. Sasa huyu mtu, hiyo ni huduma kamili kabisa, ni mhamasishaji, anaweza. Usifikiri ni bure, wakuweke wewe pale, toeni zaka, mtalaaniwa, laana inakuja. Hauwezi, na wala hata hazitoki. Kuna mtu unaye kanisani na hata humjui, hata unamdharau, akisimama kuzungumza juu ya kutoa kwa kazi fulani, na mnajua kuzungumza utoaji, mpeni fulani. Kwa nini mnampa fulani? Ana karama, ni huduma yake. Shida tunayo, tunaona huo sio utumishi, atatuchangishia miaka yote ni maskini, hatumpi hata kahela kasabuni. Ni wajibu wetu kujua huduma ndogo ndogo zilizoko humu kanisani. Tuna walimu wa watoto wachanga mule kanisani, wanawafundisha, wanapiga kelele na vile vitoto vyetu, tukija Jumapili kila kitu nini nini nini. Mtoto, mimi ni mwalimu, mtoto kumfundisha ana miaka 4 mpaka ajue I E O U, ajue mstari aje auseme hapa, usifikiri ni kazi ndogo. Wewe unaweza ukawatandika wote viboko kwa sababu wameshindwa kukariri. Kumbe kuna mbinu ya kumfanya aelewe. Lakini yule binti anayeshughulika na hao watoto, hata siku moja hatujawahi kufanya changizo la kumtegemeza. Anatoka kwao na nauli yake, anarudi kwao, kanaamka asubuhi kamefagia darasa la watoto. Hatujawahi kuwaza hata siku moja. Ana sacrifice maisha yake, sadaka ni yake, nauli yake, watoto wetu. Huyo ni mhamasishaji. Na wako watu wa namna hii katika kanisa, tunahitaji tujue, lazima awepo mtu wa kupiga mbiu, lazima awepo mtu wa kupiga mbiu ambaye tunamjua, na akisema atasema na watu wanasikia. Kazi yao ni kuwahimiza Wakristo juu ya misheni nyuma yetu. Wahamasishaji wanahitajika, tujue vile wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutimize kazi yetu, tunahitaji wahamasishaji wenye maarifa, wenye moyo wa kiutumishi, wenye bidii na waaminifu. Wana moyo wa kimungu, wana maarifa juu ya kazi yao, wana moyo wa utumishi, wana bidii na ni waaminifu. Tutafanya uhitaji wa uaminifu tukiwa watii kwenye madhehebu yetu, tutakuwa na wakati mzuri sana. Tofauti ya mafundisho sio shida. Kiburi na majivuno visitupeleke mahali ambapo hatuwezi. Tuwe watii kwenye madhehebu yetu na mafundisho yetu yasitugawe, lakini tufanye kazi bila majivuno, bila kiburi. Kumbuka hivi, a giver never begs and a beggar never gives. If always you are a beggar, you will never give. And if always you are a giver, you will never beg. Hivi mtoaji kamwe hawi omba omba, na omba omba kamwe hawi mtoaji. Umeonaga omba omba wale wa mtaani pale wana makopo yala, maskini kila siku yuko hapo na unampa, muombe yeye akupe. Nipe basi na mimi ulizokusanya leo, atakupa. Hivyo ndivyo omba omba walivyo. Na wewe hauwezi ukampa afu kesho ukajikuta wewe ni omba omba hata siku moja. Kwa hiyo ukijifunza kutoa, Mungu atajaza, na ukijifunza kuwa mnyimivu utageuka ombaomba. Kila siku utatangaza changizo, msaada, nini, kwa sababu hamtoi. Na si tu pesa, kila siku utatangaza washirika waongezeka, hawaongezeki kwa sababu hamtumi wengine kwenda kwenye misheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote unatoa, wanaofadhili utume na kuwatuma watu hawapungukiwi. Jiulize, ni lini wewe ulitoa kwa ajili ya misheni na lini? Of course ningeeleza African Treasurer, lakini tuna vitu vingi sana ambavyo tu mtu huyu hapa lazima tuwe committed katika mambo haya, tumwambie Mungu kama sisi. John Wesley anasema, "Let us be on one business," na hebu tuwe wote katika biashara ya pamoja ili tumfikishe Mungu anakotakiwa. David Brainerd anasema, "I care no where or how I will live or what hardship I went through so that I could but gain soul to Christ." Sijalishi namna gani, ugumu gani, nitapitia wapi, ninajua neno moja, nipate nafsi moja kuileta kwa Kristo. Ukifanya commitment ya namna hii, ni umeamua, na maamuzi haya wakati mwingine huwa ni magumu. John Knox anasema hivi, "Lord, give me Scotland or I will die." Ni mambo mawili, kama hutaki kunipa Scotland, nizike. Huu ni uamuzi, sio wa kipolepole. Unafika mahali unaambia Mungu, nipe Wahadzabe wote, hunipi nizike. Na ni serious, na Mungu anajua. Hawa watu walikuwa na uamuzi. Unahitaji kuamua. George Whitefield anasema, "Oh Lord, give me soul or take my soul." That's two. You are the Lord, you have an option to give me souls while I'm working. If not, take mine. Nipe watu, nipe nafsi za watu, kama hunipi chukua yangu. Sina faida duniani. Ninaishi kufanya nini? Watu hawaokoki. Ninaishi kufanya nini? Watu hawamjui Mungu. Basi nichukue, sina faida. Na kama unataka niishi, nipe watu. Over. Ni uamuzi wa nguvu, ni maamuzi ya ndani ya moyo ili kazi ifanyike, sio kirahisi rahisi. Na wengi wenu mnaogopa aniue. Hapana, wataokoka wenyewe bwana, nitafanya hivyo, nife tena kwa sababu yao, kwani mimi nani? Lakini watu hawa walikuwa naamua. William Booth anasema hivi, "Sir, some men's passion is for God, other men's passion is for fame, but my passion is for soul." What is your passion? Shauku yangu mimi ni nafsi. Watu wengine shauku yao ni dhahabu, wengine shauku yao ni umaarufu, wengine shauku yao ni utajiri. Wewe shauku yako ni nini?
Booth anasema my passion is for soul, nione watu wakija kwa Mungu. Unapaswa kwenda ukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kaa kwenye mstari, kaa tayari ili ulete mabadiliko Arusha, ili ulete mabadiliko kwenye nchi yako. Unaweza kuleta mabadiliko, lakini kitu gani kinakuzuia? Nini kinakuzuia usifanye umisheni, usifanye utume? Unamwona huyo jamaa kichwa chake ni kidogo kuliko hilo tufe linalomzuia. Umefungiwa nini? Kweli nataka kwenda kwenye umisheni, lakini hapa kitu gani kinakuzuia? Ondoa kizuizi, nenda katembelee wamishonari, kaa nao, fanya umisheni, wakaribishe nyumbani kwako, waombee, wawezeshe, toa mali zako kwa ajili ya kazi ya misheni, na Mungu atakubariki. Tenda hayo kwa kizazi chako. Injili inawezekana. Je, inakwamishwa na wewe? Asilimia 95 mpaka 96 wa Kristo hawajapeleka injili, ila wanapeleka kanisa zao. Injili iko kwenye kifo chake cha mwisho ndani ya kanisa lako. Jiulize kwa makini, nini kinakuzuia? Nini kimekufunga ili usifanye? Jiulize, uko wapi? Unapanga nini? Una mkakati gani? Wapi na lini? Lazima ujipe deadline kukamilisha ule utume wa Mungu. Haya yote yamefanyika. Hata hivyo, Kristo ametoa agizo kwa kanisa zima kupeleka injili yote kwa ulimwengu wote, kila mtu asikie. Je, wewe hukuitwa kuwa mtume? Sawa. Unaweza kufanya nini? Unaweza kuomba, unaweza kutoa, unaweza kwenda mara moja kwa juma unaomba, mara moja kwa mwezi unatoa, mara moja kwa mwaka, mara moja unaweza. Hakuna utetezi kwamba nitafanya. Agizo kuu, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, linatuacha na mambo haya matatu: kuamua, kwenda, kutuma, nimekataa. Nenda, tuma, nimekataa. Mungu atubariki sana. Nikomee hapa.
Huu ni wakati wa Bwana,